Karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno meusi yameandikwa subscribe, bonyeza hapo moja kwa moja utakuwa umesubscribe chaneli yetu. Sasa baada ya matokeo ya kidato cha nne kutangazwa mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024, nimekuletea sifa ama vigezo unatakiwa kuwa navyo ili kuweza kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa 2024.
Vigezo hivi vinategemeana, kwa hiyo hakikisha unafuatilia video hii mpaka mwisho ili kuweza kujua sifa ama ufaulu unatakiwa kuwa nao ili kuweza kujiunga na kidato cha tano.
Kigezo namba 1, lazima uwe na ufaulu wa grade A, B au C katika masomo matatu yasiyo ya dini. Kwa maana masomo matatu yanayotengeneza combination angalau yawe na ufaulu wa grade A, B au C. Sifa namba 2 ni kwamba jumla ya ufaulu katika masomo 7 usipungue pointi 25. Kwa kigezo hiki ina maana lazima uwe na division 1 angalau division 2 au division 3, na zaidi ya hapo unakuwa hauna sifa ya kujiunga na kidato cha tano. Sifa ya tatu, jumla ya alama katika combination yako lazima angalau ilenji kuanzia 3 hadi 10. Kwa mfano kwenye combination ya PCM, kwenye huu mfano unaoona hapa kwenye video, jumla ni pointi 8, huyu anakuwa na sifa. Lakini kwa mfano kwenye combination ya PCB hapa jumla kwa mfano ni pointi 7, huyu anakuwa pia na sifa kujiunga na kidato cha tano. Mfano mwingine ni katika combination ya HKL, kwa mfano inaleta jumla pointi 10, japo kwamba history na D, lakini kwa sifa hii huyu mtu anakuwa na sifa za kuweza pia kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Na kwa mfano katika combination hii ya HGK, kama kwenye combination kuna F, kwa mfano hapa mtu huyu amepata F history, jumla inaleta pointi 8, ndio ina range kuanzia pointi 3 hadi 10, lakini huyu mtu anakuwa hana sifa kwa sababu ya ile F ambayo ipo kwenye combination yake. Kigezo kingine ambazo ni sifa namba 4 ya kujiunga na kidato cha tano, lazima uwe na umri usiozidi miaka 25, na zaidi ya hapo unakuwa hauna sifa ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Sifa namba 5 ni kwamba wanafunzi watakaochaguliwa itategemea na pointi zifuatazo. Namba 1, itategemea na nafasi zilizopo kwenye shule husika. Namba 2 pia itategemea na ufaulu katika combination husika. Kwa kigezo hiki inamaanisha kwa mfano kama ni PCB na mko watu wawili, mtu mmoja ana pointi 5 na mwingine Juma ana pointi 9, ina maana yule ambaye ana pointi 5 atachaguliwa kwanza kabla ya huyu mwenye pointi 9 katika combination husika. Kwa kigezo hiki uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano itategemea na wanafunzi wamefaulu kwa namna gani, kwa maana kwamba wanafunzi ambao wamefaulu zaidi watatangulia kuchaguliwa na wale ambao wana ufaulu wa chini zaidi watakuwa wako katika list selection za kidato cha tano kwa mwaka wa 2024. Kigezo namba 6 ni kwamba kwa wanafunzi ambao matokeo yao sio ya NECTA, hapa inazungumzia wanafunzi ambao wamesomea nje ya nchi, ina maana matokeo hayo yatafanyiwa ulinganifu na NECTA kabla ya kufanya maombi ya udahili ya kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2024.